Habari za kuuawa kwa kijana kwa kupigwa na mkewe akishirikiana na mkwe wake zikazua utata pale ambapo familia ya marehemu huyo imeamua kukata shauri na kufungua kesi ili kuufukua mwili wa kijana wao ili uchunguzi ufanyike. Awali taarifa zilisema kuwa kijana wao alikuwa ameuawa kwa ajali ya pikipiki na kuzikwa, lakini familia haitaki kuamini mara baada ya kusikia taarifa hizo. Ni mwili wa Yunami Masawe mwenye umri wa miaka 34 ambaye alifariki dunia Februari 27 mwaka huu. Mwili wake umefukuliwa mara baada ya kukaa kaburini kwa siku 53 ili kufanyiwa uchunguzi wa kitabibu, yani postmortem. Kijana huyo Yunami ambaye alidaiwa kuwa alipata ajali ya pikipiki katika eneo la Shangarai mkoani Arusha alizikwa mnamo Machi 4 mwaka huu katika kijiji cha Nkwansira katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo baadaye kuliibuka utata wa kifo chake na familia yake wakaomba kibali cha kufukua mwili huo ili ufanyiwe uchunguzi. Machi mwaka huu familia ya kijana huyo iliomba kufungua shauri kufukua mwili ili ufanyike uchunguzi wa kitabibu mara baada ya kuibuka kwa utata wa chanzo cha kifo cha kijana huyo kutokana na kuwa aliuawa kwa kipigo cha mke wake pamoja na baba mkwe. Mpaka sasa mke huyo wa marehemu Sara Meshak Molel pamoja na baba mkwe, yani baba yake ambaye ni Meshak Molel, wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Arusha mara baada ya familia ya marehemu kuwafungulia kesi nambari USR mkwaju IR mkwaju 619 mkwaju 2022. Akizungumza mara baada ya kufukuliwa kwa mwili huo siku ya Jumatano Aprili 27 mwaka 2022, kaka wa marehemu ambaye anafahamika kwa jina la Elimwaria Masawe akinukuliwa amesema, sisi kama familia tunaishukuru sana serikali kupitia ofisi za mashtaka katika mkoa wa Arusha na Kilimanjaro walivyopokea maombi yetu ya mwili wa ndugu yetu ufukuliwe upya kutokana na utata uliojitokeza katika kifo cha mdogo wetu. Kama familia tunashukuru kwa kilichofanyika. Tuna imani serikali itasimamia hili na haki ya ndugu yetu itapatikana. Hata hivyo, mara baada ya mwili huo kufukuliwa umezikwa tena mara baada ya kuchukuliwa vipimo vya kitabibu ili kubaini hasa chanzo cha kifo cha kijana huyo. Mimi ni Harith Jaha.